Hujambo na karibu katika Habari Wikendi. Naitwa Nordin Selemani. Yangu matumaini umekuwa na Jumamosi iliyo njema kabisa. Tuanze kwa muktasari wake.
Kuteuliwa rais kuwa makamu rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
Rais Dr. John Magufuli ateuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa SADC.
Naelekeza mamlaka yao ya nidhamu kuwasimamisha kazi mara moja.
Maafisa wawili wa halmashauri ya wilaya Biharamulo wasimamishwa kazi kwa tuhuma za upotevu wa fedha shilingi milioni 600. Ambavyo na kualika katika taarifa ya habari Weekend kwa siku hii ya leo ya Jumamosi. Tuelekee kule mkoani Kagera ambako tunaeleza kwamba mkuu wa mkoa huo Brigadia Jenerali Marco Gaguti amewasimamisha kazi watu mweka hazina wa halmashauri ya Alexander Bashaura na mhasibu wa mapato Salanga Mahendeka wa halmashauri ya wilaya ya Biharamulo kwa madai ya kutozingatia kanuni na taratibu za ukusanyaji wa mapato na halmashauri hiyo na kusababisha upotevu wa fedha zinazotajwa kufikia shilingi milioni 600. Junior Mwemezi anatueleza zaidi.
Uamuzi huu wa mkuu wa mkoa umekuja mara baada ya kupokea taarifa ya ufuatiliaji wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato katika halmashauri hii ya wilaya ya Biharamulo na kuagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na mamlaka ya nidhamu kufanya uchunguzi na kuchukua hatua za kinidhamu kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo.
Sasa ambao wamebainika moja kwa moja yuko ndugu Alexander Bashaura ambaye ni mweka hazina, yuko hapa. Katika mlolongo huo yuko pia ndugu Salanga Mahendeka ambaye ni mhasibu wa mapato. Naelekeza mamlaka yao ya nidhamu kuwasimamisha kazi mara moja na mamlaka ya nidhamu kuanza uchunguzi wa kina.
Awali akisoma taarifa hii kwa mkuu wa mkoa wa Kagera, msimamizi wa serikali za mitaa katika ofisi ya mkuu wa mkoa amesema kuwa halmashauri hii ya wilaya ya Biharamulo imebainika kutotumia mashine za kukusanyia mapato na kuelekeza kuwa ununuzi uliotumika kununua baadhi ya mashine za kukusanyia mapato haukufuata taratibu za manunuzi.
Vile vile tulibaini kwamba halmashauri ina maeneo zile point of sales 92 ambazo zilipaswa kila moja kuwa na mashine ya kukusanyia mapato, lakini mashine walizonazo ni 56.
Katibu utawala wa mkoa wa Kagera Diwani Athmani akatumia nafasi hiyo kuwaasa watumishi ili waweze kufanya kazi kwa kujituma.
Ili tuweze kupata jambo jema, ili tuweze kupata mafanikio na maendeleo, ni lazima tuwe na commitment.
Junior Mwemezi, Azam News, Kagera.
Mkutano wa 38 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC umemalizika leo katika mji wa Windhoek, Namibia, ambapo wakuu wa nchi na serikali wa SADC kwa kauli moja wamemteua Dr. John Magufuli, Rais wa Tanzania, kuwa makamu mwenyekiti wa SADC kwa kipindi cha Agosti 2018 mpaka Agosti 2019. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye amemwakilisha rais katika mkutano huo, ameishukuru jumuiya ya SADC kwa imani kubwa aliyoionyesha kwa Tanzania katika jukumu hilo. Ivona Kamuntu anasimulia zaidi.
Tanzania imeteuliwa kushika nafasi hiyo kufuatia utaratibu wa kawaida wa mzunguko wa uongozi baina ya nchi wanachama wa SADC, ambapo itaongoza kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Agosti 2018 hadi Agosti 2019. Kufuatia uteuzi huo, Rais Dr. Magufuli atapewa rasmi jukumu la uwenyekiti wa SADC katika mkutano mkuu ujao wa 39 utakaofanyika Tanzania mwezi Agosti mwakani. Viongozi wengine walioteuliwa katika uchaguzi huo ni pamoja na Jamhuri ya Namibia kuwa mwenyekiti wa SADC kwa kipindi cha Agosti 2018 hadi Agosti 2019. Troika ya SADC kwa kipindi cha Agosti 2018 na Agosti 2019 itaundwa na Jamhuri ya Namibia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Afrika Kusini. Pamoja na mambo mengine, Samia Suluhu Hassan kwa niaba ya Rais Magufuli anafafanua utiliwaji wa saini uliofanyika katika mkutano huo.
Tanzania tukachukua fursa ya kutangaza dawa yetu ambayo tunaitengeneza pale Tanzania, ambayo inaua vidudu mbu, vidudu vinavyotengeneza mbu.
Na sio mbu tu wa malaria, lakini mbu wa aina zote wanaosababisha Zika, ile Nile fever, matende na maradhi mengine.
Mbali na hayo, pia Tanzania imeridhia kuwepo kwa marekebisho ya katiba ya vyombo vya polisi, lengo likiwa ni kuwiana kwa utekelezaji wa maamuzi ya viongozi wakuu wa Troika.
Lakini pia tumepitisha protocol ya maboresho ya kuingiza kamati ndogo ya wakuu wa polisi katika ile utatu wetu katika Troika organ. Maamuzi yao yawe yanafanana na yale yaliyoko katika Troika organ kubwa.
Lakini ni nini hasa manufaa ya nchi kuwa miongoni mwa wanachama wa SADC? Balozi Dr. Augustine Mahiga anaeleza.
Ni kwamba SADC muhimili wake ni maendeleo. Baada ya ukombozi, na nchi hizi sasa zinakwenda katika mwelekeo wa maendeleo, moja ya mihimili na kipaumbele cha SADC ni kuzisaidia nchi hizi kupata maendeleo.
Aidha, mkutano wa 38 wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kwa pamoja umekubali ombi la Jamhuri ya Serikali ya Komoro kuwa mwanachama rasmi wa jumuiya hiyo.
Kufuatia kumalizika kwa mkutano, nimezungumza na katibu mtendaji wa SADC Dr. Stergomena Tax ili kuweza kujua sasa kukamilika kwake na kuelekea mkutano wa 39 utakaofanyika nchini Tanzania.
Hakukuwa na mazungumzo yaliyolenga DRC peke yake, isipokuwa DRC ilitoa taarifa yalifikia wapi katika maandalizi yake ya uchaguzi na taarifa pia tukifuatilia taarifa ya sasa ni kwamba tayari wagombea wa urais wameshawasilishwa na kinachofuata ni kuchuja ili kupata listi ya mwisho ya wagombea wa uchaguzi. Kwa hiyo ilitolewa taarifa hiyo, lakini pia ilitolewa taarifa kuhusu hali ya usalama, ilitolewa taarifa kuhusu ushirikiano wetu katika jeshi la Umoja wa Mataifa, kwa sababu chama kina vikosi kutoka Tanzania, Afrika ya Kusini na Malawi.
Mkutano wenyewe umemalizika, lakini je, mlikuwa na maazimio gani ambayo yalilenga ushirikiano na kufanya yakuwe zaidi mashirikiano baina ya nchi wanachama wa SADC?
Kama unavyofahamu, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika tumekuwa tukipigania na kuendelea kusema kusukuma kipaumbele chetu cha kuendeleza viwanda. Kwa hiyo hii ilikuwa ni moja ya maeneo ambayo yalijadiliwa kwa kina, na kwa mwaka huu na kauli mbiu yetu ni kuendeleza miundombinu, lakini kwa kuangalia viwanda na miundombinu ikiwa ni sehemu ya kuendeleza kipaumbele chetu kikubwa cha uendelezaji wa viwanda. Kwa hiyo taarifa ilitolewa tuone tumefikia wapi, na nchi wanachama wamehamasishwa kuendelea sasa kuhakikisha kwamba tumekushaweka taratibu za kimiundo. Kinachotakiwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba hiyo miradi ya kuendeleza viwanda ifanyike. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya eneo iliyojadiliwa kwa kina. Na maendeleo mengi, lakini kipaumbele chetu kimeendelea kuwa ni uendelezaji viwanda, lakini pia kuhakikisha kwamba kuna usalama na uhimilivu wa kisiasa katika kanda yetu.
Mkutano wa 39 umepangwa kufanyika nchini Tanzania. Mmeshaanza kujua kwamba ajenda zitakuwa nini katika mkutano huo ujao wa 39 wa SADC?
Kama unavyoona bado tuna mwaka, kwa hiyo tutakaa pamoja na Tanzania, watapanga kauli mbiu itakuwa ni nini, na katika kauli mbiu hiyo tutapanga ni vipaumbele gani vitakuwepo.
Ni katibu mtendaji wa SADC huyo Stergomena Tax. Naitwa Nordin Selemani. Hii ni Habari Weekend, kwenda katika mapumziko mafupi.
Niite Nurdin na hii ni Habari Wikendi. Rais Dr. John Magufuli hii leo ametumia usafiri wa ndege aina Dreamliner 787-8 ya shirika la ndege Tanzania ATCL kuelekea jijini Mwanza akitokea jijini Dar es Salaam. Akiwa ndani ya ndege, Rais Magufuli alisalimiana na abiria pamoja na marubani, kisha akiwa jijini Mwanza kabla ya kumtembelea dada yake ambaye amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando, alisimama na kusalimiana na wakazi wa jiji la Mwanza, na hivi ndivyo safari yake ilivyokuwa.
Wewe unataka picha tu? Haya, picha. Unafurahi sasa. Haya, asante sana. Haya. Haya, asante sana. Haya. Asante sana. Haya. Mimi nawashukuru sana.
Asante.
Mungu awajalie sana, ninyi ni wazalendo.
Sisi
Lakini kilichonifurahisha zaidi kuona ndege kubwa kama hii inaendeshwa na Watanzania.
Amen.
Na tumesafiri safari nzuri sana. Mungu awajalie sana. I'm so proud mimi kuwa Mtanzania.
Amen.
Na ninyi
Na mheshimiwa, na sisi tuko so proud kuwa na kiongozi kama wewe. Juhudi zako ndio zimetufikisha hapa, na tunaomba hata kipindi chako kitapoisha, atakayekuja mwingine awe na spirit kama ya kwako, ili Tanzania iende mbele.
Mungu ni mwema. Tutaleta nyingine Dreamliner.
Amen. Amina.
Mungu awajalie sana.
Amina.
Mimi nawashukuru sana.
Asante.
Ninyi
Mungu awabariki sana, asanteni sana. Sengerema oye!
kama nanasi mwenu.
Sengerema oye! Wadogo bana yangu twambara londo.
Mkoa huko hapa. Asinyang'anywe mtu nanasi yake, asinyang'anywe mtu bidhaa yake. Muwaache hawa vijana wanajitafutia pesa zao.
Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa zawadi ya kila mmoja wetu. Tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais wetu. Tunashukuru kwa kumpa safari njema akaweza kumuona dada yake. Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Naam, ni safari ya Rais Dr. Magufuli hiyo ilivyokuwa kutoka Dar es Salaam akitumia Dreamliner hadi alipokwenda katika hospitali ya Bugando kumjulia hali dada yake, lakini kwa sasa yupo Chato kwa ajili ya mapumziko. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amezindua DVD ya vikaragosi vitakavyotumika kufundishia masomo ya darasa la kwanza na la pili ili kuboresha mazingira ya ufundishaji na kujifunza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu kwa watoto maarufu kama KKK, huku akiwataka walimu kutumia ipasavyo DVD hizo na wazazi kutakiwa kuzinunua ziwasaidie watoto wao kujifunza zaidi. Mwanahabari wetu Estabela Malisa anatueleza zaidi.
Marahaba watoto wazuri, hamjambo eh? Hatujambo.
Ni moja ya DVD ya vikaragosi ambayo imezinduliwa hapo na Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako, ambapo akapata fursa ya kutoa angalizo katika utumiaji wake kwa walimu na kuwataka waratibu wa elimu kusimamia vyema, huku akiwataka wazazi kuwanunulia watoto wao ili kusaidia kupata elimu bora.
Upo mtindo wa walimu anapopelekewa vitabu pamoja na vifaa vya kufundishia, unakuta wamevifungia tu kabatini. Wengine anakwambia kwamba wanaona vitachakaa. Kitabu kikichakaa, kama kinachakaa kwa kufunguliwa kurasa na kinasoma, ndio lengo la kuandikwa kwake.
Awali mkurugenzi wa taasisi ya elimu alielezea lengo la kuja na maudhui hayo ya vikaragosi kufundishia wanafunzi na faida zake.
Vikaragosi hivi vitamwezesha mwanafunzi aweze kujifunza kupitia njia ya kuona, kusikia na kutenda. Na pia matumizi ya katuni darasani husaidia kujenga uhusiano mzuri kati ya mwalimu na wanafunzi.
Nao baadhi ya wadau wa elimu wamepongeza hatua hiyo, huku wakitoa maoni yao.
Vikaragosi vya kielektroniki na vinahitaji kuboresha umeme, lakini upatikanaji wa vifaa kama TV, kompyuta na vitu vingine ambavyo
Miundombinu bado ni migumu sana vijijini, sijui watatumia njia gani.
Tunaweza tukaangalia hata utaratibu wa kuanza na sola wakati tunasubiri ufumbuzi wa kudumu.
Wanafunzi waliohusika katika uingizaji wa sauti katika vikaragosi hivyo na hawakuwa mbali kutoa maoni yao.
La kwanza na la pili wanafunzi hawajui kusoma.
Nahisi watoto wengi sana vitawasaidia kufaulu.
Mbali na uwepo wa DVD hizo, watu wanaweza kupakua kupitia simu za mikononi na kupata maudhui hayo ambayo katika awamu ya majaribio waliona mwitikio mkubwa wa kupunguza hata utoro kwa wanafunzi mashuleni. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Kuaga ni muhimu.
Nam ni wasaa sasa wa kujiunga na Nuru Mbura tuweze kutueleza utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Naam, habari za usiku, karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, ambapo maeneo yote ya nchi kwa usiku huu yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu, huku katika maeneo ya pwani ya kusini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutokea kusini, lakini katika maeneo ya pwani ya kaskazini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kutokea kusini. Hivyo hali ya bahari katika maeneo hayo inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na hapo kesho, tukisalia katika maeneo hayo hayo ya pwani ya kaskazini, tunatarajia maeneo machache ya visiwa vya Unguja, Pemba, mkoa wa Tanga, hali kadhalika jiji la Dar es Salaam kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa hadi kufikia nyuzi joto 31 katika maeneo ya Dar es Salaam. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara pia tunatarajia kuwa maeneo machache yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua pamoja na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 27. Katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, katika maeneo ya Mwanza pamoja na Shinyanga tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, ila ngurumo za radi zinatarajiwa kusikika katika maeneo ya Musoma. Hali kadhalika katika maeneo ya Bukoba tunatarajia kuwa baadhi ya maeneo kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Magharibi mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 32 katika maeneo haya ya Kigoma. Hapa tunatarajia kuwa na hali ya joto, lakini maeneo ya Sumbawanga kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 10. Tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi. Katikati mwa nchi katika maeneo ya Singida pamoja na Dodoma tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, hali kadhalika katika mkoa wa Morogoro na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 29. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua, ila tunatarajia kuwa na hali ya baridi, kwani kiwango cha chini cha joto ni kati ya nyuzi joto 12 hadi nyuzi joto 10 katika maeneo ya Mbeya. Tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi. Maeneo ya Lindi na Mtwara, hii ni pwani ya kusini, tunatarajia kuwa maeneo machache kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 30 na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 19. Katika maeneo haya Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na hali ya ujoto. Na huo ndio ulikuwa ndio utabiri wa hali ya hewa. Endelea kuwa nasi, kwako Nurdin. Usiku mwema.
Utabiri huo wa hali ya hewa unatusogeza ukingoni mwa taarifa yetu ya habari, lakini kabla sijahitimisha nikusomee muktasari wa habari.
Kuteuliwa rais kuwa makamu rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
Rais Dr. John Magufuli ateuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa jumuiya ya SADC.
Naelekeza mamlaka yao ya nidhamu kuwasimamisha kazi mara moja.
Maafisa wawili wa halmashauri ya wilaya Biharamulo wasimamishwa kazi kwa tuhuma za upotevu wa fedha milioni 600. Na ndio tunafika tamati ya habari wikendi kwa siku hii ya leo. Umekuwa nami Nurdin Selemani. Wakati sio mrefu sana utakuwa naye Fatma Chikawe kwa ajili ya kupitisha katika mshike mshike wikendi. Kumbuka kwamba leo ngao ya jamii imepigwa kule mkoani Mwanza katika dimba la CCM Kirumba. Endelea kukaa naye Fatma Chikawe kwa mengi zaidi. Naitwa Nurdin Selemani, kwa heri kwa sasa.